Tupo kwenye jambo la Yammi na Haji Sunday Manara tayari ameshafika hapa. Atatuambia ni kitu gani labda pengine ambacho kimemuinspire leo kufika hapa. Haji, karibu.
Asante, mimi niko hapa kwa sababu ya kusupport sanaa hii, kusupport mziki na kusupport vijana ambao wanafanya kazi ya kujitafuta na kujiongezea riziki, hususan vijana wa kike. Lazima tuwasupport sisi kaka zao, sisi wakubwa wao. Kuwapata support hii wanakuwa na wanapata nguvu zaidi kuona hata wakubwa kaka zao nao wanawasupport. That's it. Nimemsupport kwa sababu, lakini pia ni msanii mzuri kwa maana ya kazi yake, anafanya vizuri sokoni na wengi wanafahamu mimi ni mshabiki wa aina ya nyimbo zake, jinsi style yake ina tone au mahadhi ambayo mimi always huwa navutiwa nayo, na but all ni binti mdogo anahitaji support kutoka kwa brothers na sisters wakubwa.
Sahihi.
Sure.
Sawa sawa. Pia tupongeze pia wengi tunatarajia au tunayaona kwamba akiwa msanii new generation, kundi kubwa linalomzunguka ni new generation wenzake, lakini Haji Bugatti umekuja kuleta utofauti leo. Yammi ni msanii mdogo sana kwenye industry kwa muda mfupi, lakini Haji Manara amekuja kuhudhuria kwenye jambo lake. Hii inaonyesha ukubwa labda wa kusapotiana, lakini sijui wewe uiweke sawa kwa namna gani kuonesha kwamba Yammi ana nafasi yake kwenye industry, wakubwa wote wana haki ya kumsupport.
Yeah, unajua unapopita katika njia ya sanaa unapita katika milima na mabonde. Unahitaji na watu wa kusupport wakati uko katika mabonde, uko katika njia ambayo labda bado haijafunguka. Kwa wasanii chipkizi, kwa msanii mdogo, mi sioni kama bado ni mdogo. Ameshafanya kazi na lebo kubwa, ameshafanya kazi na wasanii wakubwa, ameshafanya kolabo za maana. Kolabo yake na Mbosso is amazing, kitu ambacho kilinivutia sana, na from there nikaanza kumfuatilia very serious. Nilimfuatilia hata siku aliotambulishwa. Ilikuwa bado kidogo nije wakati ule, nakumbuka Nandy alinialika, lakini bahati mbaya nilikuwa niko safari. Lakini navutiwa na ucheshi wake, yuko calm. Anajua mtoto wa kike kwa age yake akiwa calm, maana yake ana heshima. Hata mimi aliponiomba nije, nikaambia my young sister, siko vizuri sana, na naambiwa na kuna corona mpya, pengine labda mimi ni sehemu ya walioathirika. Kwa hiyo kipindi hiki nimeamua kuwa mpaka nitakapokaa vizuri, lakini aliniomba sana, na mtoto wa kike akikuomba sana, kwa mtu kama mimi kumkatalia haileti heshima kwake. Lakini mi ni mpenzi sana wa kunyanyua, yani na enjoy nikiona ni part ya watu ambao wameshiriki kumboost mtu fulani, hata kwa kuja tu au hata kwa kuandika tu. Nimefanya hivyo si kwake tu, kwa wasanii wengi. Toka nzaliwe sijawahi kuja Makongo. Sio kwamba naongea ile kama wanavyofanya wale wadada. Yaani Makongo ninayojua mimi ni ya shule nikipita.
Sawa sawa.
Yaani sijawahi wala sijui, na nimezaliwa mji huu lakini sijawahi kufika, lazima niwe mkweli. Na sio Makongo tu, hii Makongo nimeambiwa Makongo juu. Makongo juu, maana kuna Makongo afu kuna Makongo juu.
Sawa sawa.
Lakini imekuja for one thing ni kumsupport na kuonyesha kwamba tunaisupport sanaa hii na ana talent.
Sahihi.
Akipata channel vizuri tu kidogo anatoboa, ana talent.
Sahihi.
Ukishakuwa na talent rahisi sana kutoboa. Rahisi ni wale wanaokusimamia tu kujua hii talent wataimingo vipi na kibiashara. Kuna watu wengi wana talent na zimeipotea mtaani kwa sababu hawajapata watu sahihi wa kufanya talent ilipe kibiashara. Sasa aina ya msanii kama huyu akipata mingo kidogo, na of course channel anazo na uwezo anao, anatoboa, ana talent. Talent is everything.
Sawa, Haji Sunday Manara, wewe kama mdau wa burudani, nilikuwa na swali moja ambalo tungependa labda tufahamu nini take yako kwa hichi ambacho kinaendelea this time around kwenye record label za Tanzania. Yammi ni msanii ambaye alikuwa The African Princess. Siku za hivi karibuni bosi wake ambaye alikuwa mmiliki wa The African Princess alitangaza kumwachia rasmi Yammi kuanza kujitegemea. Tumeona juzi kwa kina Mbosso, tumeona pia kwa kina Lavalava, tumeona kwa wasanii wengi sana hasa mwaka huu. Unahisi wasanii wengi wanaanzisha lebo wakiwa hawana uwezo wa kuziendesha record label? Nini take yako kama mdau wa burudani kwenye hili?
Wanaotaka kunigombanisha na rafiki zangu. Nyinyi mnafahamu mimi na Billnass tulivyo. Ni mdogo wangu wa miaka mingi, tumesapotiana miaka mingi. Yeye kwao Kinondoni, mimi kwetu Kariakoo. Mnafahamu mimi na Nandy tulivyo. Nandy alikuja, aliweza kutunga hata nyimbo kwenye event ya Save the Date, eh? Kiwango gani cha mapenzi mtu alichonacho kuweza kuandikia, na aliniambia, sio kwamba alitunga tu, aliniambia natunga nyimbo kwa ajili ya event ya Save the Date. Akaja nyumbani Mbezi akanisikilizisha nisikilize kabla ya jambo lolote, tukenda wote studio. Huyu ni zaidi ya ndugu. Akafanya show bure bure, show ambayo kwa level yake unatakiwa umlipe chini ya dola 10,000, 15,000 mpaka 20. Na mahusiano nao makubwa kama familia, na ni rafiki zangu kweli kweli. Sijui Billnass nadhani hata leo tulikuwa tuna chat leo hii, sio jana, leo. Yani ni watu ambao niko nao karibu, even Nasib Diamond, nyinyi mnafahamu mahusiano yangu. Mimi nadhani ni changamoto hii, mambo ya lebo, mambo ya nini, Tanzania ndio kwanza yameanza. Hata Wamarekani ambao walianza, usitegemee tu walianza ikawa babu kubwa, kila kitu kiko smooth. Hapana, lazima tutapita katika hizo njia za mabonde na milima, lazima kutakuwa na changamoto. Chochote kile kipya lazima kikianza kiwe na challenges zake, lakini sio kwamba wenye walioanzisha hizo lebo walianzisha bila kujipanga. Hapana, kwanza wamesaidia sana, wamesaidia yani. Alafu mimi najua kwamba Yammi hajaondoka vibaya, na kwa hata Billnass aliniambia, hata Yammi mwenyewe aliniambia, nilimuuliza uko vizuri, wale mimi ndugu zangu nifanye kitu, akaniambia kaka, nimeondoka very smooth, very smooth. Aliniambia mwenyewe, nani sasa atanibishia? Na Billnass akanithibitishia. Even Mbosso hakuondoka vibaya. Kuondoka ni sehemu. Shekhe, kulikuwa na jambo zito kama mimi kuondoka Simba kwenda Yanga. Kuna wakati lazima utafute challenges nyingine, lazima. Kwani wewe Kendrick, are you sure kwamba utakaa Manara TV milele? Wakija Wasafi au taasisi nyingine utaniaga boss bwana, na kuomba bwana, nimepata challenge nyingine, na wote nyinyi. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuondoka kwa mbaya kama unaondoka huku ukitoa lugha sio, ukionyesha dharau, kutofanya respect kwa lebo, haiwezekani. Hata mimi yani sitajisikia vizuri mtu akiondoka katika lugha ambazo hazileti heshima. Hawa watu wameinvest vile vile, lazima muelewe. Sibu ameinvest a lot, nyie hamjui, mimi najua jamaa ana invest, even yeah, Nandy ameinvest. Kwa hiyo wanaondoka wanataka fursa ya kupigania maisha yao katika challenges nyingine, wanatafuta hiyo opportunities. Tuwaunge mkono na wenye lebo tusiwadharau, tuwape heshima. Hata mimi nataka kuanzisha lebo ya muziki, mimi sio mwanamuziki, nataka kuanzisha kabisa, na nitasajili wasanii wakubwa na wadogo. Napenda kwa sababu
Mziki wa dini ama mziki wa kidunia?
muziki wowote mimi nafanya, Wa dini nafanya, wa kidunia nafanya, kwa sababu nitaangalia fursa zilizopo. Nikiona kuna nafasi ya mimi na nitawasa wengi. Hata juzi leo nilikuwa namwambia Oscar, nataka nikusajili kwenye lebo. Yes, sio utani, nilikuwa naye pale kwenye event, yes. Naambia mmoja wa wasanii ambao nitawachukua hasa kwenye hip hop, nitamchukua na anaweza, baba na baba, baba na baba, tutapigana hivyo, tutaeleweshana mpaka mambo yatakaa vizuri.
Sawa, mimi nina maswali matatu.